Joseph? Akaniambia, "Yeah, that's my man." Si nikashtuka how bold she is.
You asked her, "Do you know Joseph?" And she said, "That's my man."
Yeah.
Don't have a wife.
Believing him, and yet she's here telling you they have been living together.
Can you show me your marriage certificate?
Exactly. Exactly.
Here is if I'm not the wife, why did her sister told me you are my co-wife?
Your co-wife is coming.
Angesema hivyo, angeniambia co-wife.
Eh. Uh-huh.
What?
Okay?
Nani amekupatia ruhusa ya kwenda through my
Jonasi.
And he's
phone?
Yeah,
saying it is a good
How
he said
deal.
can you go through my phone?
he has to think of it.
My phone is private.
No, he
He didn't say
Give me my phone, please.
said it is a good deal.
he has to think of it.
Give me my phone.
What's wrong
You
He didn't say yes.
with you? Why are you
have to give me my phone.
Why are you defending him, Chichi?
defending him? Are you not a lady? Do you do not have emotions or are you
Give me my phone. Give me my phone.
He said he has to think of it,
not okay?
Now, let
right?
Huyu msichana huyu ni demu wa wapi ana hata emotion?
me read another one.
My phone.
Simama tu. You are lying to this lady and you have been living with this lady. Be honest. If you want to have two wives or if you want this one and leave this one, muna achana kwanza, una move on. Not what you have been doing here, hurting other women.
Sisi tulishaachana. Nilishaachana na hii kimutu. Niliachana na yeye.
Hey.
And already I'm
Hey.
Unaongea hivyo juu uko mbele yake.
planning to get.
Commander.
For money. I connected you to so many businesses in the States, even in Kenya here.
Ulifikiri lazima uende chini.
What is wrong with you?
Venye ulinifanyia utaenda chini.
Is there Chichi?
Lazima unaona tukiachana, tunaachana kama nimekuacha uko chini.
Chichi. Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, of course, Angels, this is the follow-up channel. Na mkiniona hapa munajua I am here with our guest ambaye tumekuwa na yeye before kwa the reunion show, and they have decided they want to come back so that we can have further conversations. And of course, vile mnaniona hapa leo, Niko na Mr. Joseph. And you look so good today as well.
Yes, Joseph.
Hmm?
Yes.
Wewe tu ni mse wa maluku luku luku.
Vile inafaa.
Vile inafaa.
Yeah.
Okay, karibu sana.
Nashukuru.
Yes, I know we were here before with your wife.
Yes. Yes.
Sasa sijui kama nitamuita ni your wife kwa sababu wewe ulisema huyo alikuwa ni baby mama ambaye anaitwa White.
Yeah, okay. You have to call her my wife.
I call her your wife right now.
Yes, 'cause ako na watoto wangu. Na pia nampenda.
When you came here last time, you said we need to call her baby mama kwa sababu ako na watoto wako.
Yeah. Yes.
Sasa leo tunamuita bibi kwa sababu gani? Kwa nini wewe una change mind? Because kumbuka last time wewe ulipatikana na scandal.
Yes.
Umechukua msichana kutoka Nigeria anakuja hapa ati unamuintroduce kwa familia yako, and that is the girl that your whole family wanataka.
Yeah.
Wanakataa bibi yako ambaye umekuwa naye for 6 years.
Okay.
And she has given you children. Huh? Unaona venye unachanganya watu hii dunia?
Hayo yamepita. Mambo haya yalishapita na tunafaa tuangalie mambo yajayo.
Sasa mimi swali nataka kujua ni kitu moja.
Yeah.
When we were here last time, first of all, you were very arrogant, okay?
Yes. Yes. I'm sorry for that one.
No, maybe it is who you are. We are not judging.
Okay, I'm sorry. I'm sorry.
We are not judging here.
Yeah. For anything that happened, I'm so sorry about it. Yeah.
You came here with another woman na ukasema huyo ndio wewe unataka, lakini akajua mambo yako.
Yes.
Sasa swali ni, wakati tulitoka kwa show, what happened? Where did you go? Who did you go with?
Actually, mambo haijakuwa easy as I had expected before.
Yeah.
Nimepitia a very hard situation that nimekaa chini, nikajiita kamkutano, nikaona the only choice I have is to go back to my wife and make things work.
That is the only choice you have.
Because currently things are not as they were before. Yeah.
What happened to Chichi? Where is Chichi now?
Okay, Chichi saizi yako Nigeria, alisha travel back to her country.
Hey, really?
Yeah.
Okay.
Na imeni hurt sana. Although pia alitoka huku tukiwa in a way that hatukuwa in good terms.
Okay.
Yeah.
So after the show, mulikosana we na Chichi.
So tulikosana vibaya sana hadi nimeshindwa, even the businesses that I nilikuwa na depend in their nation, they are no longer on my side. Hizo deals zote zimeshapewa watu wengine. So I'm just there na depend on these small things that I have, Businesses, although my account also, there are some accounts that already had zimesha kuwa freezed up.
Eh.
Yeah.
What?
Ni mengi for that short period ni mambo mengi yame happen.
Na ni nani anafanya hizi? Nani anakufrustrate hivyo? Ni familia ya kina Chichi?
Okay, sasa familia ya kina Chichi imekuwa ikiplay a very big role in my business. Hao ndio wamekuwa wakinipromote sana, na sasa saizi I don't know itakuwaje, but I have already made my mind. I just have to depend on myself now, because actually depending on someone is not that easy.
Okay.
Yeah.
Na unasema wewe leo umekuja hapa na agenda moja tu.
Yeah, leo nimekuja tu hapa na agenda moja. I have to reunite with my wife. We have to make things work as we were before. At least nipate amani ya roho yangu.
Umekuja kureunite na bibi yako after umemkataa. Unajua mimi nacheka kwa sababu it's funny. You had a chance last time because when she came here she was like, mimi nataka bwanangu aniambie anachagua nani hapa, but wewe haukumchagua yeye, ulimkana.
Yeah.
Huh?
Okay, pia
Sasa hii unataka ukuje mreconcile.
Yes, we have just to reconcile with my wife.
Okay.
Yeah.
Haya. Komanda penye uko nataka uniletee bibi. Ama baby mama ama Madam White. Sisi tutamuita Madam White because she is a woman on her own right now.
Say my wife.
He, hapo hapo sasa acha yeye akuje ajisemee.
Okay. But
Hamjaongea tangu last time?
Okay, nimekuwa nikimcall, namtumia my SMSs, but response inaenda tu ina backfire.
Okay.
I reply my messages, my calls, I pick, so niko just stressed. Yeah.
Alright.
Na I just need to make some peace with her. Yeah.
Haujarudi kwako? Si ulisema ati mumeseparate sasa kila mtu anajikalisha. Haujakuwa ukienda nyumbani ama ukienda umpate?
Okay. Nimekuwa nikienda huko, but now since hatujaongea kwa phone, we have not hatujaongea, itakuwa very hard mimi na yeye kukutana tu hivi. At least I need some third party to make this. Yeah.
Okay.
Yeah.
All right. And this is the third party that you chose.
Yeah, you are my third party since at least tumekufungukia wewe. Actually hii story hakuna mtu mwingine mwenye alikuwa ameijua except you. Na sijui kuliendaje ndiye akatambua hii, akakuletea hii story.
Haya.
Yeah.
Watu wako mtandao. Hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Let me mic you. You look so beautiful.
Thank you.
Uko aje?
Niko poa. Labda wewe.
Anapendeza.
Anapendeza leo. Huyu leo ndiye anajua unapendeza. Mwambie unapendezanga.
Eh, huwa napendeza.
Yeah. What happened when we left here last time, White?
Okay, venye nilienda, he started reaching out after 3 days hivi. Yeah, he wanted us to get back. Ndiye akakuja hapa, alikuja hapa. Akaniambia tutakutania hapa, so
Ndio maana umekuja.
nikakumbuka, nilikuwa na hasira singekuja, nikakumbuka tu. Pia yeye ile ya kwanza, I came and he responded.
Okay.
Yeah.
Now sasa wewe ulienda ukaendelea kukaa tu na watoto wako?
Yeah, nilikaa nao. Akakuja nikamwambia hatuwezi kaa roof, under one roof for now.
Yeah. So aka have to leave.
Yeah. But hakuenda na vitu zake zote, zingine aliacha.
Okay. Do you know about the other lady? What happened to her?
Yes, sasa ndiye aniambie.
Okay. We haujui.
Mi niliacha communication since hiyo day venye tulikuwa hapa. Sijai ongea na yeye tena.
Okay. Did you You blocked the other lady?
Actually, I blocked her. Yeah, just for my peace of mind.
Your family uliwaambia what happened to your relationship?
Yeah, they know. Hata wengine waliona kwa YouTube.
Oh, guy. It must have been very sad for them.
Yeah. Actually, my mom is a good woman. Hata huyu anajua. Eh, na ni mtu mwenye anasikia. So like hata kama ako na hasira na yeye, si hajakuongelesha.
Si ndio?
Mama yake ama familia yao kuna mtu amekuongelesha?
Hakuna.
Yeah, although
unless kama iko.
Nimeongea na hao. Yeah.
Umeongea na nani?
Nimeongea na mama yake. Kuna one of the brothers mwenye alikuwa ana work in my company before. Pia alikuja akanielezea vile mambo iko, and that's why I'm here also. Yeah.
Walikuambia nini familia yao?
Okay, they were, hawakuwa so happy about what happened before. Hawakufurahishwa sana na kitu nilifanyia msichana wao.
Okay.
So they were, yani walikuwa wamenikasirikia sana. They were not happy at all. Na
najua waliiona YouTube. Imagine hivyo akinikataa, familia yako ikuone hivyo venye baba ya watoto wako anakukataa hivyo.
Hey,
hata ni aibu kwangu, niko huko, yaani unaaibika.
Yeah.
Yeah, it's not easy. Si rahisi.
Wow. But you wanted us to come here and have a conversation.
Yes.
So now let's talk. Ndo huyu hapa.
Okay. My wife.
Hey, usiniite hivyo leo.
Please. Today I'm
atumie tu jina zingine, hata jina yangu, lakini hizo jina zingine usitumie.
Yeah.
Actually,
I can't, yani trust yangu kwa, unaona venye alinikataa mbele ya huyo msichana, bado haijanitoka.
Yeah.
Actually,
so hata ukiniita hizo jina, bado tu niko nafikiria unaenda tu kumuita tu tena ule bado.
Hii haiwezi happen tena.
Sasa yeye aniambie, alikuwa ametaka tukuje kufanya nini hapa tena?
Okay, mi nimeita madam ili akuje na ili tukae chini to make things right, 'cause nimekufanyia mambo mengi ambayo hayafai and I'm so ashamed of myself 'cause actually you have raised my kids and also nimekufanyia, okay, yani nimekufanyia ile mambo yenye haifai sana. I'm so, nimeifeel na nimeona tu I have to come and apologize before madam and also before our fellows so that they can know that we are again together. Yes.
Saizi mnasikia anawaita my kids. Ile siku alisema aje?
Alisema anataka DNA.
DNA. Mbele ya huyo msichana.
Alisema anashuku.
Unashuku. Now they are your kids again.
Yes, they are my kids.
Mi nilitoa kwa akili yangu hawana baba.
And I have already missed them. I have missed them so much. Nataka tu nikuje nikutane nao. We have to reunite as a family. I'm ready to take care of you. I'm ready to take care of my family members.
Kwa sababu sahii sasa huna pesa. Ile power imeisha.
Ready to do anything for them.
Sasa mimi ndio nakuanga like kimbilio wakati hakuna. Wakati vitu zimekuwa vibaya.
Actually, babe, you have to remember where we have come from.
Wewe ulikumbuka venye ulipata pesa?
Tafadhali nakuomba tu, yani we have done a lot, we have gone through a lot.
Naweza sema naweza kusamehea lakini kurudiana si sahi.
Tafadhali. Just fungua roho.
So unamsamea lakini kurudiana bado?
Si sahi, bado nipe time.
So kwa roho yako unafeel kama umemsamea?
Yeah.
Okay.
But namsamea tu juu ni father of my kids.
All right.
Yeah, na nikiwaona namuona. Lakini kurudiana hapana.
What will it take for you guys to get back together?
We. Mi nikikumbuka tu anataka kunirudi ile time amekuwa na pesa, alikuwa ananihurt. Alafu anataka kunirudia wakati vitu zimeenda vibaya. Kwa nini? Sasa wakati vitu ziko vizuri mi nienjoy, hiyo ni wakati mi naumia. Sasa sahii anataka kurudi wakati hayuko sawa. Mimi ndio kimbilio, like hiyo ni kama madharau.
Yeah.
Jose.
My wife. Actually,
usiniite your wife. I'm not your wife. So ulisema mimi si wife yako?
Okay, Mama Ryan basi.
Hadi unapigia msichana magoti mbele yangu, kitu yenye hujaifanya.
I'm sorry, I'm so sorry about that. Haikufanyika kupenda kwangu. Actually, si unajua those, hao ni ma cool kids, they have money. So how
na bado unaongea hivyo mbele yangu kwa masikio yangu
sasa. Okay, I'm sorry about that.
Na ako wapi huyo msichana?
Sijataka kukukumbusha about that story.
Na ako wapi
huyo msichana? Alisha left. She's already in Nigeria right now.
Si ungemfuata?
I'm sorry.
Si ulisema she's classy.
I'm sorry.
Tafadhali nakuomba tu nielewe.
Sasa wewe unataka aje?
All the plans that we had planned before, I am ready to fulfill them with you. Tafadhali tu nakuomba. We have to come together to raise our kids together.
Ndio sasa nikurudie ndio uone huyu ni mjinga, naweza fanyanga venye nataka alafu tena narudi.
Siwezi fanya kitu kama hiyo. I swear. I swear I am not going to do such thing to you. Tafadhali nakuomba.
Unamsikia?
Yeah. Saizi hata huwezi sema ashai kukosea.
Anakaaje? Unaweza unakumbuka?
Sasa hata mtu hawezi fikiria.
Hata ile mara moja hakunikubali hapo, hata ile mara moja. Alikuwa hadi ananiita kiki mtu. Hakunikubali hata mara moja. Hata ile kidogo tu, hata ile kidogo ulikataa yote.
Sasa saizi
Mimi nilikuwa na wewe kabla hata hujaanza kwenda hizo nje. Nilikuwa tu bado na wewe.
Yeah.
Sasa mimi unataka nifanye aje? Umekuja unataka aje?
Do you have any demands for him?
Yeah, kama ni kunirudia si saa hii.
Yeah. Yeah.
Unaona? Anipe time kidogo. Na kama ndo nijue kama ako patient. Unaona? Yeah, asifikirie tu siku ingine tena anaweza tu ajue si rahisi. Anaweza nikosea tu na arudi hivyo. Unaona?
Yeah, true.
So kama unaweza nipea time, sawa. Na after hiyo time hatuwezi kuja tu tena ati siwezi rudia hiyo makosa ya come we stay.
Okay. Wow.
Siwezi. Unaona venye nilisema ile siku familia yako, si unaona like hawajani approve. Now I want them to come, you with them kwetu. Isikuwe come we stay. Sijasema harusi. No, sijasema hivyo. Hata sijasema ni propose ama harusi, akuje na watu wao.
Akuje tu nyumbani nyumbani.
Na watu wao.
Na watu wao. Hiyo tu heshima.
Kwa sababu hiyo ni video yenye mpaka watu wetu wameona. Wakiniona ati nimeenda come we stay, si watu watasema mi ni mjinga nikirudi hivyo. Sasa achague akuje na wao. Mimi hata ni mzuri na kusamehea. Na hata hiyo condition nimempea si ngumu.
Yeah.
Ningemwambia kuja na mahari, kuja na nini, but sijamwambia hivyo. Hizo zinaweza fuata, but pia si ati zinaweza fuata, pia nitataka. Yeah. Juu unakumbuka hiyo siku hiyo dem akisema nini? Ati nipe proof.
Ati give me your marriage certificate.
At least hata kama angekuwa ametoa mahari, ningewatolea picha hivi kwa simu. Watu waone. Unaona?
Yeah.
Waone huyu ni wangu.
Ni wako, mko pamoja, amefanya the process that is required.
Nikakaa kama mjinga, hata sina proof any. Sina. So ndo turudiane, unipe time kwanza, juu bado hata siko mentally okay since hiyo scenario ya hiyo siku. After hiyo time nataka kuona kama uko patient. Kama uko patient na kuwait, you can just as well move on.
Okay.
My wife,
Sahii umeshanifunza roho yangu kukua ngumu. Ukitaka uende ni sawa.
usikuwe na hiyo roho.
But na wewe umekubali.
Unafaa kuwa na roho ambayo imebondeka.
Ati roho ambayo imebondeka.
Wewe ulikuwa na hiyo roho imebondeka.
Okay.
Hey.
Nimekaa chini nika try to figure out what you have done to me.
Nini ni ngumu kwa hiyo vitu yenye nimesema? Kwa hizi vitu zenye nimesema, ni gani yenye si
Actually, I remember hadi there is a day ulisave my life. Unakumbuka ile day nilikuwa nimelewa nikitoka tao,
mimi hata sitaki kukumbuka hizo vitu zote.
nikakutana na some robbers,
Sasa hii ndiyo ungekumbuka ile siku.
wakaninyang'anya everything.
Unaona ile siku yenye ulikuwa unanikana? Hizo usiseme.
Nilibaki only with vest and my boxer. They removed everything that I had, even my clothes walienda nazo. I only nilibaki tu na innerwears peke yake.
Yeah.
And she's the one mwenye alinisaidia tu on that situation. Walikuwa wamenigonga my head, yani niligongwa vibaya sana na those robbers, but she alinikeep.
Yeah. So she's someone that you can trust, she's someone that you can rely on.
Actually, namtrust sana. Na actually, I'm sorry.
Lakini wewe ndio umemuumiza.
I'm sorry. Actually, my family members hawajui kaa I take something, but because alijua, hakudisclose it to my families.
Sasa unaona huyu ni mwanamke mzuri anaweka siri zako, lakini wewe unaenda huko unatafutana na watu wengine, unakuja
Mimi hiyo siku, hata hiyo
That's why I have come.
kumdisrespect.
siku ya hiyo scenario venye
That's why I have come here.
Yeah.
ilifanyika, sikuongea hadi vitu zetu.
Ndio kwa sababu nimecome here.
Aha.
Niliongea kweli? Hata sikuongea na ningetaka ningeongea.
Yeah.
Ningeongea lakini sikuiongea.
Umekuwa ukijiwekea mambo mingi sana.
Alafu babe, kuna promises tumekuwa tukimake na sizi fulfill on time. Currently, I'm ready to do anything that we had planned and what we are going to plan.
Ndio mimi nimekuambia na yenye nimesema
Okay. Na hiyo yenye amesema utafanya.
Okay.
ukuje na watu wenyu.
Right now, Like yesterday I talked to some of my family members, kama huyu sister yangu mwenye anakuanga very stubborn, even hatakangi kusikia story yake.
Ukuje na wao. Sina haja na sister yako, wazazi wako.
Nilimuongelesha, nikamwambia okay, amekuwa akiniona nikiwa stressed up, na nilikuwa na very serious conversation na yeye, tukaongea, nikamwambia this lady mwenye nimekuwa nikimchukua kama trash, right now she's the lady that I have decided to stay with her the rest of my life.
Nini ilikufanya ukadecide?
So we came up with tuliamua we have now to plan for marriage.
Okay. Your family wako on board with that?
Yes, my father is ready.
Okay.
Right now I'm 32.
Yeah.
Na as time goes, I'm continuing to grow older.
You need stability.
I have to have my own wife to begin to, okay, to depend on myself with my wife, anisaidie with some encouragement na
Saizi umeona umuhimu wake, si ndio?
Actually, she is good.
Yeah.
I love her.
Now my question is,
Nampenda sana.
Nini ilifanya?
hiyo mambo demands ambayo amesema anataka, are you going to fulfill those?
All the demands I'm ready to I'm ready to give her time.
Are you going to give her time? Okay.
But isikuwe ni time mrefu sana 'cause nimekumiss sana, baby.
Sasa patience, patience, ndio?
I I have really missed you.
Si hapo nataka tu kuona kama uko na patience.
Patience.
Kama una patience.
Na mimi naweza sema ukaze kamba kabisa. Ndio mtu ajiprove.
Ndio next time ujue, Ndio next time ukienda kufanya kitu kama hiyo utaogopa juu unajua sasa kurudi naye haiwezi.
Isikuange ni ati anafikiria anarudi. Sorry. Yeah, ni kugumu kabisa. Yeah. You know?
Actually, tukitoka tu hapa nilikuwa na plan jioni tukuwe na kadinner.
Okay.
I have to interact with my kids, ni interact na yeye. Nimemiss smile yake walai. Anakuanga na katamu.
Are you going to accept his dinner tonight?
I'll think about it.
Hautaki kutuambia hapa. Ai, White, surely. Unatufichia White hata wewe. Tuambie kama utaenda dinner.
Yeah.
You'll go for dinner?
We will go for dinner, but hizo mambo zingine inside atanipea tu time.
Alright. Mutaenda Dinner, watoto watakuwa kwa hiyo dinner ama ni nyinyi tu wawili?
Siwezi.
Actually, don't worry. Things will be sorted. And I have surprise for you.
Naona plans zako. Huyu tunamwonea 18 huyu.
I have a surprise. I have a surprise, baby. Today I have a surprise.
Aki White ukaze. Kaza kamba tafadhali.
Lazima nikaze.
Msiende hiyo dinner alafu ni nyinyi tu wawili alafu tu it goes down immediately.
Hapana. Hata kwa hiyo dinner nimemwambia anipe time. Hata nikisema hiyo time, hata hiyo sekta ingine.
Na ununue dress ya Dinner na viatu.
Just give me time.
Msichana ang'are kabisa.
Noted.
Yeah. If it is a proper dinner, let it be a proper dinner.
Yeah.
Yeah.
I have to surprise her.
Na usipush maneno. Unajua wewe utaleta hapo wine alafu White. Jichunge na wine.
Hapana, ananijua.
Yeah.
Mi ni strict na mi ni ananijua. Si ati hanijui.
Alright.
Ananijua.
I think this conversation has been successful. Let us start with the dinner and then of course hiyo mambo ingine unampea time so that you plan yourselves. Because at the end of the day, kama tu venye umenotice, family ni important.
But ajue tu Next time kitu kama hiki happen, hata sitaongea na ni hivyo forever.
Okay.
Inaisha.
Umesikia?
Hivyo tu.
Alright. So angels, I want you guys to advise them. Hiyo dinner ya leo yenye inaenda kutendeka, do you think it's going to go down ama itakuwa tu dinner? What is going to happen? Because me, I'm happy that you will go for dinner, lakini pia nataka ukuwe very, be a gentleman, okay? You have a good woman, she has raised your kids well. You need to stand for her so that even your family can respect her. Unaona?
Yeah.
Familia yako haita respect mtu ambaye wewe mwenyewe urespect.
True.
They will only respect someone ukiwa umesimama hapo na yeye.
True.
And she was very right. She said, kitambo you were always there for her. You respected her, you stood for her and by her side. That means your family walikuwa wanajua boundaries. Lakini wakati sasa wewe familia yako wana look down on someone na unawasupport, unaona hapo ndo inakuwa shida.
Yeah.
So kama unamtaka wewe, stand by her side. Know that she's the mother of your children and know that she's your wife. Usimuparade any other way. That is what we need to see. So mkitaka tukuje hiyo ruracio yenye utaenda kupeleka watu introduction, utuite, tutakuja. Because we want to witness.
Asipofanya hizo vitu hakuna kurudiana.
Ukubaliani na yeye, si ndio? Angels, tutafollow up on this if they allow us. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.